Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Millard Ayo. Leo niko makao makuu ya NMB Bank Tanzania na nimekutana na ndugu yangu Donatus Richard ambaye ni mkuu wa mauzo na mtandao wa matawi NMB. Kwanza my brother, hongera sana kwa kuwekeza au kutengeneza tawi la 230 Tanzania nzima.
Yes. Nashukuru sana, tunashukuru sana. Hiyo ndo NMB. Tunasema NMB karibu yako. Kwa tunaendelea kuwa karibu na wateja wetu Tanzania.
Yeah. Hongera sana. Mimi nimefurahi pia na nawashukuru sana kwa kukubali. Niliwaomba kufanya interview baada ya kusikia kwamba NMB wameleta product mpya inaitwa Akiba Plus. Akiba Plus ni kitu gani kwa mtu ambaye ndo kwa mara ya kwanza anasikia kutoka kwako?
Yeah, Akiba Plus, kama inavyojieleza Akiba. So Akiba Plus ni campaign ambayo sisi kama benki ya NMB tulizindua hii campaign tarehe 15 mwezi wa 8. Na lengo kubwa la kampeni hii ni account ya muda maalumu au ni amana kwa maana ya deposit, pesa zinazowekwa kwenye account kwa muda maalumu. Kwa tumekuja na hii kampeni ambayo mteja ataweka pesa zake kwa muda wa miaka miwili. Unapoweka pesa yako leo zitakaa kwa muda wa miaka miwili. Lakini zinapokaa kwa miaka miwili zinakuzalishia faida, zinakuzalishia pesa. Kwa kama ulivyosema, badala ya kuweka tu pesa kwenye account, ni vizuri ukajua unaweka kwenye account gani. Kwa hiyo tumekuja na hii campaign ya muda maalum kwa maana ya kuweka pesa kwa muda maalum benki, na inapokaa kwa muda huo inakuzalishia faida. Kwa ndio maana tumeipa jina la Akiba Plus. Ni akiba lakini ina kitu cha ziada kwa maana ya faida.
Safi sana. Kwa hiyo mtu akiweka pesa yake haruhusiwi kuitoa kwa miaka miwili.
Kwa kweli yes. Akiweka pesa yake tunatarajia ile pesa ikae kwa sababu ule ndo msingi ambao utamtengenezea pesa nyingine. Kwa tunataka akiweka pesa kwenye account ikae angalau miaka miwili. Na kwa miaka miwili hiyo sio pesa ikae tu, lakini ikae ikiwa inamzalishia pesa nyingine. Ndio maana tunaita Akiba Plus. Sio akiba ya kawaida, ni akiba ambayo ina vitu vya ziada.
Okay. Okay, nice.
Yeah.
Na inaanzia kiwango gani?
Tunaanzia mteja wa Akiba Plus. Kwenye kampeni yetu hii mteja anatakiwa awe na kiwango cha kuanzia shilingi 250,000, 250,000. Kwa ukiwa na 250,000 na kuendelea, kwa unaweza kuwa na 300,000, 400,000, milioni 10, milioni 200, 1 billion. So inategemeana. Kwa hiyo kuanzia 250,000 tayari unakuwa umeingia kwenye Akiba Plus na utaanza kujipatia faida mara moja.
Sawa, kwa mfano mimi nimeweka milioni 5 leo. Miaka miwili haijaisha. Lakini hapo katikati nikapata tena milioni 5 nyingine, nikasema ngoja nitake niiweke. Hapo imekaaje?
Aha, nafikiri ni swali zuri. Unaongelea top up kwamba umeweka hela leo lakini umehangaika huko tena ukapata pesa nyingine unatamani kuiweka.
Yeah.
Hiyo tunaita top up, na ndio maana tunaita hii Akiba Plus. Kwa kwenye Akiba Plus ukiweka pesa leo na ukaifungia kwa muda ikae miaka miwili ili kuzalishie, tunakuruhusu pia ukiwa na pesa ya ziada imekuja kesho, kesho kutwa, njoo tutakuwekea na yenyewe tena, utafanya top up kwenye pesa ulionayo na nayo pia itazalisha faida. Kwa hiyo tutatoa faida inayotokana na ile pesa uliyotupa kwa miaka miwili. Lakini pia kwa sababu umeongeza pesa nyingine, tunaingia tena mkataba mwingine ambao tutaongeza kwenye ile account ulionayo ambao umetupa mwanzoni. Kwa hiyo tutaongeza, lakini mkataba sasa utakuwa na kiwango cha ziada ambacho umekiongeza leo.
Hiyo pesa ambayo ya nyongeza ya faida ambayo ameitengeneza mtu anapewa baada ya miaka miwili au hata mwanzoni anaweza akachukua mpunga wake
Yes, nadhani swali zuri sana. Mteja hapa ndio maana tunaita Akiba Plus. Narudia sana kusema hili neno Akiba Plus kwa sababu kuna akiba kama akiba, lakini hii tumeita plus kwa sababu hizo.
plus.
Moja kubwa kwenye hii, mteja anapata uhuru wa kupata kutumia pesa zake. Tusingependa tumsubiri mteja ameweka hela zake leo apate faida baada ya miaka miwili. Hapana. Tunataka mteja ameweka hela leo anakuwa na uhuru wa kuchagua. Anaweza kuamua kuja kuchukua hela yake kila baada ya mwezi, kama vile mtu anapokea mshahara. Ya, kila mwezi unapata hela yako, kila mwezi unapata hela yako kwa muda wote wa miaka miwili. Au unaweza kuamua kuchukua faida yako kila baada ya miezi mitatu. Unaweza kuamua sasa kuchukua kila mwaka. Unaweza kuamua ngoja niziache mpaka baada ya miaka miwili yote ishe ndio nitakuja kuwa nachukua pesa yangu. Kwa hiyo hii pamoja na vitu vingine tunampa uhuru mteja wetu ambaye atakuja NMB kuweka pesa zake kwenye Akiba Plus, awe na uhuru wa kuchukua mapato yake yanayotokana na hela aliyowekeza benki ya NMB kwa muda anaotaka yeye. Yeah.
Okay. Kwa mfano tuende kwa mifano kidogo kwa numbers. Mfano mimi kama Millard Ayo na milioni 100 yangu au na milioni 150 yangu, kwa hiyo miaka miwili nikiweka hapa NMB kwenye Akiba Plus nitapata kiasi gani?
Yeah. Yes. Yeah.
Tuanzie na milioni 100, let's say.
Okay. Sawa, ukiweka kwa mfano milioni 100 kwa mwaka mmoja utapata milioni 9,500,000. Kwa miaka miwili kwa mfano tuseme itakuwa milioni 19. Na kwenye milioni 19 kwenye hiyo pesa ambayo umeweka wewe milioni 100 kwenye benki ya NMB kila mwezi, maana yake ukiamua sasa nataka nilipe hii hela kila mwezi, tutakuwa tunakulipa 791,000 hivi.
Okay.
Yes, kila mwaka 791,000, yes.
Du, I say. Ehe, hiyo ni hela ya kutoa jasho wala nini? Hujafanya biashara.
Imekaa tu pale inakuingizia hela kila mwezi.
Da. Hello.
Yes. Au ukiamua unakaa nayo, unasema bana mimi hela ngoja ikae tu huko nitalipwa kila baada ya mwaka.
Yeah.
Kwa kama ni mwaka utaikuta hela yako hapo milioni 9,500,000. Yeah. Na kama utaweka milioni 150, umetoa kama mfano, ukiweka milioni 150 kwa mwaka mmoja tunaweza kukupa shilingi milioni 14.
Yeah. Kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja unapata milioni 14,200,000, ambayo kila mwezi sasa unaweza kupata laki moja, amini milioni 1,100,000.
Du. Yeah. Ambao kwa miaka miwili ni kama milioni 28 plus.
Yes, almost milioni, yes, 29, milioni 29 hivi kwa miaka miwili.
Do. Nice.
Yes. Kwa hiyo ukipata milioni 150 baada ya kwenda kupeleka huko na kuhangaika na kutoa jasho na kupambana na riski zinazotokana na biashara au na uwekezaji, leta benki ya NMB milioni 150 tutakuwekea, itakaa miaka miwili, kila mwezi una uhakika wa kupata milioni 1,100,000 kila mwezi. Kwa hiyo utaamua bwana, mimi kila mwezi naomba nije nichukue hela yangu au niwekeni kwenye akaunti yangu, tutakupa kwenye, tutaweka kwenye akaunti yako milioni 1,100,000 kila mwezi, au unasubiri mwisho wa mwaka unakinga milioni 14,200,000,
Kila mwezi. Yeah. Au unasubiri baada ya miaka miwili kabisa uchukue.
au unasubiri baada ya miaka miwili unachukua milioni 29 yako unaondoka.
Do. Hello.
Kwa hiyo NMB tuko vizuri na tumezamilia hasa kusaidia Tanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na riba ambayo mtu anaivuna tusisitizie ni kiasi gani?
Aha, kama nilivyosema riba ya Akiba Plus ni 9.5% kwa mwaka.
Yeah.
Ya, lakini sasa kama nilivyosema, tunatoa kwa mwaka, lakini pia tuna calculate kila mwezi, kila mwezi. Lakini niseme tu kwa ujumla riba ambayo tunakulipa ni 9.5% kwa mwaka ambayo tunakulipa kwa miaka miwili.
Okay.